Bwana Yesu asifiwe. Somo langu asubuhi ya leo lina kichwa cha ujumbe kinasema tapeli. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa kwanza hadi wa 7. Nini maana ya tapeli? Tapeli, utapeli maana yake ni ulaghai. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10 na Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa 15. Utapeli ni udanganyifu. Utapeli ni kumuondolea mtu ukweli au kumuondoa mtu kwenye ukweli. Biblia inazungumza Adamu na Hawa wakiwa wanaishi katika bustani ya Eden. Shetani aliwaendea akiwa amevaa mwili wa nyoka, akamwambia Hawa ati, kwa nini hamli matunda ya mti huu? Hawa akamwambia shetani kwamba Mungu alisema siku tutakapokula matunda haya hakika tutakufa. Shetani akamwambia Hawa, hamtakufa hakika, ninyi kuleni tu. Tayari shetani akawa amemtapeli Hawa. Hawa akachukua matunda akara, akampelekea na mume wake. Kwa hiyo Hawa akamtapeli na yeye mume wake, kwa sababu tapeli wa kwanza akitapeli mtu wa pili, mtu wa pili naye anatapeli mtu wa tatu, na mtu wa tatu naye anatapeli mtu wa nne. Kwa roho ya utapeli kutoka kwa shetani ilipoingia kwa Hawa, ikaenda kumtapeli Adamu. Adamu alipokula matunda aliyokatazwa na Mungu, tayari wakajikuta wameingia katika dhambi ya kumkosea Mungu, wakaingia katika dhambi ya kutokutii, wakaingia katika dhambi ya kutokuheshimu kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yao. Mungu alikusudia kuwabariki, Mungu alikusudia kuwainua, Mungu alikusudia kuwapa neema na mema katika maisha yao. Lakini shetani akamtapeli Hawa, Hawa na akatapeli mume wake. Hawa alipochukua matunda, anakwenda alipochukua matunda kumpelekea mume wake, alifikiri amepeleka matunda ambayo ni chakula kizuri kwa mume wake. Hakujua amebeba laana kupeleka kwa mume wake. Hakujua amepeleka mikosi kwenda kwa mume wake. Hakujua amepeleka magonjwa, amepeleka mateso, amepeleka mikosi na balaa na taabu na umasikini kwa mume wake. Ndugu yangu, ukikutana na tapeli ni mtu hatari. Jiepushe na watu matapeli. Shetani ameingiza utapeli kwenye maisha ya watu. Shetani ameingiza utapeli kwenye familia za watu, kwenye fahamu za watu. Sasa watu wamekuwa matapeli. Watu wamekuwa matapeli. Ni matapeli kwenye pesa, ni matapeli kwenye biashara, ni matapeli kwenye kazi, ni matapeli wa kila aina. Jiepushe na matapeli kwa kumpa Yesu maisha yako. Jiepushe na matapeli kwa kumwamini Yesu. Jiepushe na matapeli kwa kumjua Mungu na kumpokea we Bwana Mwokozi maisha yako. Jiepushe na matapeli kwa kujazwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Ukijazwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako, ndoa yako, maisha yako yatabadilika, familia yako itabadilika. Shetani ni tapeli, alimtapeli Adamu na Hawa. Mpaka leo maisha yao ni mabaya, mpaka leo ni historia, ni historia. Mpaka leo kizazi cha Adamu kinateseka, ambao ni dunia nzima, ni wanadamu wote waliopo duniani wanateseka, wanahangaika, wamekuwa watu wa kuhangaika, wamekuwa watu wa kuteseka, wamekuwa watu wa kulia, wamekuwa watu wasio na tumaini kwa sababu ya mtu mmoja tu, Shetani aliyewatapeli Adamu na Hawa. Ndugu, ulishakutana tapeli? Ulishakutana tapeli? Tapeli ni mtu hatari. Tapeli hanaga huruma. Tapeli huwa haangalii anayetapeliwa anaenda kusaidia mgonjwa hospitali.
Tapeli huwa haangalii kwamba huyu mtu kahela kake alilala njaa jana. Tapeli ni mbaya. Unaweza kumwepuka tapeli kwa kumpa Yesu maisha. Unaweza kumwepuka tapeli kwa kumjua Mungu. Unaweza kumwepuka tapeli kwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Matapeli ni wabaya. Mungu anakupenda. Mpe Yesu maisha. Mpe Yesu maisha, akuepushe na matapeli katika jina la Yesu. Funika macho nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta msikilizaji wangu huyu ambaye amekutana matapeli wa kila aina. Ukakomboe mama huyo, ukakomboe baba huyo, ukakomboe kijana huyo, ukakomboe binti huyo ambaye amekutana matapeli, ametapeliwa, akafanywa kuwa kahaba, akafanywa kuwa mwizi, akafanywa kuwa jambazi, akafanywa kuwa kibaka, akafanywa kuwa mtu mwovu na asiyefaa katika jamii. Katika jina la Yesu akakombolewe, katika jina la Yesu akafunguliwe, katika jina la Yesu akawekwe huru. Ninakuweka huru kwa jina la Yesu, ninakuweka huru kwa damu ya Yesu, ninakuweka huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Pokea muujiza, ufunguliwe na uwekwe huru. Yesu akuepushe na matapeli katika jina la Yesu, amen.